Wakazi wa kata ya Bukalasi na vijiji jirani kwenye miteremko ya mlima Elgon mashariki mwa Uganda wamo katika majonzi makubwa kufuatia vifo vya jamaa zao hapo jana wakati mvua kubwa iliposababisha maporomoko ya ardhi na mafuriko. Hadi Ijumaa adhuhuri, idadi ya maiti zilizopatikana ilikuwa zaidi 50.
Bado wanatafuta maiti na maiti mingi bado haijapatikana, bado wanaendelea kutafuta. Na tena mvua hii landslide ilitokea kwa forest juu huko, hata wakienda hawezi kufika huko.
Kulingana na wakazi, shughuli za kutafuta maiti zaidi zitaendelea kwa siku kadhaa, kwani wengine wengi walikuwa wametokea vijiji jirani na itabidi jamaa zao kubaini kama walinusurika au wangali hawajulikani waliko. Mzee kwa jina Paul Saleh aliponea chupuchupu alipofanya haraka na kupanda kwenye dari la nyumba yake, huku maji yakiingia kwenye nyumba kwa vishindo. Makundi ya waokoaji ikiwemo majeshi yamepoteza matumaini ya kumpata manusura yeyote, lakini wakishirikiana na wakazi wanaendelea na zoezi la kusaka maiti. Wameweza kupata sehemu za miili kama vile miguu, mikono na kadhalika, na itakuwa kazi kubwa kubaini watu hao.
Huko kuna maiti huko wengi sana,
Umehesabu?
si kuhesabu, wengine walikuwa wameshachukuliwa. Niliona kama wasita hivi.
Vile ilikuwa siku ya soko, watu bado wanaendelea kutafuta.
Madaraja, mashamba, mifugo na mali za watu zimeharibiwa. Serikali imekabiliwa na changamoto ya kuwashawishi watu wa vijiji vya Bududa kuondoka sehemu hiyo ambayo wataalam walielezea kuwa hatari kutokea maporomoko ya ardhi baada ya maafa kama hayo kutokea miaka ya 2010 na 2012 ambapo zaidi ya watu 100 walifariki.